E bana, mambo vipi mtazamaji wa MK Habari popote pale ulipo. Leo tunakuletea stori kubwa sana ambayo kama wewe ni mfuatiliaji huko mambele kwenye entertainment utakutana na kukamatwa kwa mwanamuziki nguli Puff Daddy P Diddy, ambapo wiki iliyopita hii wiki hii tumeshuhudia kukamatwa kwake akiwa anatoka hotelini amekamatwa. Nikukumbushe pia nyuma P Diddy alihusishwa na tuhuma nyingi sana hasa katika jumba lake la kifahari ambalo bila shaka liko Los Angeles pale ambapo walienda maafisa kwenda kufanya kulikagua hilo jumba. Baadaye tena tukaona kuna video zimesambaa akimpiga aliyewahi kuwa mwanamke wake. Kwa hiyo watu wengi wakawa wanasema kwamba atakuwa matatani sana na kesi hizo ambazo zitakuwa zikimkabili P Diddy. Hatimaye amekamatwa na taarifa za kukamatwa kwake zimetoka na watu wanajiuliza sasa itakuwaje? Bana, mimi ni SDP, siko peke yangu, niko na Mr. Hassani hapa, mchambuzi wangu atatupa kwa kina na atakuwa akitupitisha kidogo. Bana Hassani, uko vizuri?
Ai bwana, fresh fresh. Hii story mimi nimekutana nayo of course kwenye mitandao kibao, watu wanaizungumzia kwa wenzetu huko mambelembele. Imekuwa kama ni story fulani ambayo ndo ina trend. Na issue ya P Diddy, unajua kama jamaa design tuseme kuna baadhi ya watu wanakaa upande wake wanasema kama vile jamaa design walikuwa anawindwa muda mrefu.
Yes.
Kwa maana kwamba yeye alikuwa ana connection. Kuna baadhi ya watu wanasema ana connection serikalini huko, wengine wanamtuhumu jamaa inawezekana ana connection na watu wa usalama, vitu kama hivyo.
Okay. Ndio maana kwa kamatwa mwanzoni.
Unaona? Ndio maana wanasema jamaa muda mrefu kwa nini hajakamatwa kitambo, unaona? Sasa kutokana na tuhuma hizi nyingi nyingi zinazokuja, kwa mfano kama ulivyosema yule girlfriend wake kesi kipindi kile, ile video ilivyovuja ile ilivyovujishwa na CNN, balaa nadhani ndo lilianzia pale, kwa sababu baada ya ile video kuvuja watu wengi ndo wakaanza kupay attention kwanza kumfuatilia, hata media nyingi nazo zikaanza kumfuatilia, lakini jamaa alifanikiwa kuizima ile issue faster. Yule demu alitulizwa, alipewa pesa ya kutosha nini, maisha mengine akaendelea, jamaa akawa anaendelea na maisha zake. Sasa wachambuzi wa huko mbele, kwa mfano ukiangalia TMZ, hii media ya Marekani huko TMZ wanasema kwamba wazee wa udaku wanasema kwamba yani issue ambayo iliibua mambo mengi ni kutokana na watu tofauti tofauti wanamfuata P Diddy, unaona bwana, wakitaka kumfungulia kesi, aidha wamfungulie kesi au P Diddy atoe pesa.
Mzee wa udaku.
Na jamaa alikuwa anatoa mapesa mengi, zingine kesi zingine anazituliza haziendi kwenye media, zinaisha chini kwa chini.
Zinaisha chini kwa chini.
Sasa hiyo nayo ikaibua interest kwa watu wa serikali kuona kwamba yani watu wa usalama wakaanza kujiuliza, huyu jamaa inakuwaje kila mtu anataka kumwataki, na ukizingatia tayari huko nyuma alishakuwa na misala mingine, basi wakaenda dipu wakaanza kumchunguza na wakavamia jumba lake, kama ukishaona ile video, wakavamia jumba lake ndo wakakuta nani mafuta wanaita baby oil.
Okay. Yeah.
Umeona ile picha mtandaoni, baby oil, mafuta kibao, chupa ilivyo chupa kama buku hivi walisema. Jamaa sijui alikuwa anafanyia issue gani. Baby oil za kutosha. Lakini vile vile jamaa wanasema walikutana na tape mbalimbali, mikanda mbalimbali ambao wanasema design kama alikuwa mikanda ya michezo ya ajabu ajabu, yani mambo ya kimapenzi, ngono ngono, vitu kama hivyo yani. Lakini
Unajua Diamond alishawahi kwenda kama wakati aliulizwa ulienda ulifanya nini, akasema mambo mengine ni siri.
mambo mengine zile hawezi kujua mzee, hawezi kujua. Kwa hiyo yani issue ni kwamba jamaa walivyovamia wakakamata kama hizo hayo mafuta sijui baby oil, wakakamata na madawa, wanasema wengine wanasema hadi mikanda mbalimbali ambayo jamaa inasemekana kwamba nyumba yake alitia kamera nyumba nzima yani. Kwa hiyo katika zile pati zake ambayo hiyo pati yake maarufu anaita freak off, ambao watu maarufu anawaalika, inasemekana humo akienda yani walikuwa wanafanya mavitu ya ajabu ajabu. Kwa hiyo jamaa yani alikuwa ameweka makamera na rekodi yale matukio yote.
Na wachambuzi wenzetu huko mbele wanasema kwamba lengo lake lilikuwa kwamba ili ikitokea msala atumie zile tepu kufanyaje, kujilinda. Lakini at the same time wanasema kwamba alikuwa anafanya vile ili kuwa bribe, yani watu wenye pesa. Kwani wewe mtu una pesa zako, umeenda umefanya mavitu ya ajabu kwa kurekodi, baadaye anakuambia nataka rushwa au aweze kukutumia kwenye mambo yake, vitu kama hivyo. Kwa hiyo jamani, short yani ukiangalia misala yake ni mingi. Misala yake ni mingi, lakini vile vile wamemshutumu kesi nyingine kwamba jamaa alikuwa anatengeneza mahusiano ya kimapenzi na yani tuseme watu ambao wako chini ya umri. Unajua wenzetu kule under 18 huwezi kuwa na mahusiano naye, vitu kama hivyo. Lakini vile vile watu wakaanza kuibua kesi, yani story nyingine. Unajua Meek Mill kuna kipindi alikuwa naye hang sana na P Diddy. Kwa watu wanasema inawezekana Meek Mill naye alifanyiwa kitu cha ajabu na P Diddy. Lakini vile vile watu wanajiuliza swali, vipi kuhusu Justin Bieber? Unajua yule dogo wakati anatoka P Diddy naye alikuwa karibu naye sana. Na kipindi wakati P Diddy ana miaka 42, udogo ana miaka 14, alimnunuliaga gari Lamborghini na alikuwa karibu naye sana. Kwa hiyo sasa hivi yani watu sababu jamaa kashaingia kwa kina Rick Ross nani, yani wale watu ambao walikuwa karibu na mshikaji wapo kwenye hofu fulani hivi, kwa sababu hizo tepu huwezi kujua zikiangaliwa zitaleta issue gani. Kwa hiyo lakini vile vile wanasema watu maarufu kibao ambao walikuwa mameneja, ma CEO wa makampuni, inasemekana kuna listi fulani imetoka, wale watu wameachia ngazi katika hizo kampuni kutokana na yani toka P Diddy alivyokamatwa matukio kama hayo yametokea. Na hata P Diddy wenyewe huko alipofungwa hiyo jela, inasemekana mshikaji anatuhumiwa kwamba inawezekana anataka kujiua.
Yeah.
Umeona eh? Kwa hiyo wamemwekea ulinzi
Wamemwekea chini ya ulinzi sana.
Asijitundike, lakini da wanasema yani hiyo issue yake inaweza ikaibua mambo mengine makubwa mno kwa watu maarufu, ataki na Kim Kardashian sijui yale, na wenyewe wamehusishwa. Wamesema wachambuzi wa huko mbele wanasema yani kina Kardashian na wenyewe waliparticipate kama kuwawekea madawa watu maarufu na matajiri ambao walikuwa wanaenda kwenye hizo party ili baadaye wawaombe rushwa au kuwa control kufanikisha mambo yao. Kwa hiyo issue ya P Diddy so far iko hivyo, lakini kuna mengi yanakuja. Hata huyu nani muigizaji huyu nani mshikaji huyu anaitwa nani? Jina lake limemtoka huyu mshikaji hivi black hivi mfupi hivi
Nani?
mchekeshaji yule
Ah, kinaambia huyo. Nani anaitwa huyo?
Kevin Hart.
Kevin Hart. Kevin Hart. Naye alikuwa mshikaji wake sana.
Alikuwa mshikaji wake sana. Hapo sasa leo asubuhi kuna habari fulani ilikuwa ina trend Twitter kwamba Kevin Hart naye design kama mahusiano yake yameingia doa, yani kama mke wake anadai talaka baada ya huo msala. Kwa hiyo yani unawezekana kuna mambo mengi yakaibuka, lakini kwenye upande wa entertainment kwa wenzetu hicho kitu ndo kina trend.
Hii hatuwezi kuifananisha na issue ya R. Kelly. Tunakumbuka R. Kelly mpaka leo ndugu yangu anasota, na issue ilikuwa ni kuwatumia kama ulivyosema chini ya umri na kufanya hizo abuse zingine. Hatuwezi kuifananisha hii kesi kwamba inaweza kumletea pia madhara makubwa sana mwamba au akapoteana kama R. Kelly, ambapo mpaka sasa R. Kelly tunajua amehukumiwa na kifungo kikubwa sana.
Bana, mimi mwenyewe naona kama uelekeo ni huo huo. Uelekeo ni huo huo kwa sababu jamaa design watu wengi walikuwa wanamshutumu kwa vitu mbalimbali, alafu alikuwa anachomoa. Kwa sababu hata this time alikataliwa na jaji kupewa ile dhamana ile, walimgomea. Kwa hiyo inavyoonekana inawezekana kilichomkuta R. Kelly na P Diddy kikawa ndo hicho hicho, kwa sababu wenzetu hivi vitu wanachukulia very serious. Sasa ukiengage na mambo ya sexual relationship nao wanaitwa minors, yani under 18 hawa, ni kesi ambayo sio ndogo yani.
Sawa, bana, tuachie pia ujumbe wako hapo. Hii ni MK Habari 24.